Umwambia hata shosh asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosh?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosh asijue? Ama hutaki shosh kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huyu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Cokerio indo icio okorwo ndekũgũra Shiko.
Lakini sasa saizi huyu anakata kauli mbaya sana.
Hebu fikiria mara ya pili,
Ũrarega kũigua.
Wacha Shiko mwenyewe akuje.
fikiria tena na tena.
Kuja amue.
Shiko ako na baba, nilikwambia Shiko ako na baba.
Siko ndaroka. Siko gũka ndĩgũka athiĩte.
Na pia kuna ushawishi yake.
Ona mũndũ nĩ aregaga ũhoro wa ithe.
Shiko mwenyewe kuna ushawishi wake mwenyewe.
Heshimu decision ya baba Shiko.
Hata anaweza.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nĩwe ũrakĩrwo mathĩ hau tondũ nĩwauga Kariz nĩ agwakĩra darling waku.
Ĩĩ nĩ wanjakĩra nĩyo ndĩrakĩrwo mũndũ ũkũgũra mburoti na agaka rĩ.
O nĩwe ũrakĩrwo nyũmba rĩu. Nĩkĩo ũtarahutĩka.
Niĩ maũndũ maya matingĩhota.
Mũndũ ũkũgũra mburoti na agaka ũcio nĩ mũndũ wa aina gani?
Ngĩtĩkĩra mũirĩtu wakwa. Atinda ũkĩngeithia, ngeithĩria kĩ?
We ni nini hizi? Kwanza umekujia nini hapa wewe kwanza?
Nĩ kwega Kariz. Kariz nĩ kwega mũno sana.
Excuse, excuse. Hata heshima hauna.
Kwega mũno.
Who are you?
Mtu wa media toka uende pale ukae pale.
What are you? Ni nini?
Wapi? Pale kwa ile kiti. Kariz akae hapa.
Bora unafukuza mtu wa media kwa nini madhe?
Hapa ni kiti ya Kariz.
Kwani huyu ni nini?
Huyu amekuwa mtu wa heshima sana.
Huyu amekuwa nini kwetu? Hizi ni nini unaletea mamangu?
Hai.
Nĩatuĩkire
Hauna
Ni vitu zetu,
rũcogo.
respect at all.
ni vitu zetu hizi.
Hauna respect.
Ni vitu zetu.
Respect na ni vile tunafanyaga na yeye.
Sasa ndio unaitwa Kariz Kariz, ndivyo mnafanyanga na mamangu.
Tunakulaga na yeye. Tunakulaga na yeye. Kwa sababu ananipenda
We,
Hizi vitu zinamsaidia
na anapenda Shiko.
hata hauna haya, hauna haya, shame on you.
anatulia.
Amenisaidia sana mpaka nikawa vile mnaniona.
Unataka mama yangu ama unataka Shiko?
Anataka Shiko. Kwani ni mbaya?
We, unataka mama yangu ama unataka Shiko?
Kare ũru kũnyua na
Ama ni
Wewe unajua
mũthoni.
Shiko mama, ama ni Shiko mzee?
vizuri. Hapana.
Ndauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu.
Mimi
Ti ũru kũnyua na mũthoni.
Hebu kieleweke
uhusiano wangu na
Andũ nĩ manyuanagĩra.
tafadhali.
Nĩndarega.
Hebu kieleweke.
huyu ndio ananipeaga advice.
Advice, ndio. Na
Susan, ati
Na anapeaga hizi
tunaheshimiana.
advice ya nini?
vitu.
Wacha nimuulize.
Si ati ni mara ya kwanza.
Advice ya vile utazeeka ama vile utasimamisha boma
Hata nimuulize.
Hapana.
zako?
Nani alisema hata
Mimi tutasimamisha boma zote.
Mũirĩtu wakwa ndangĩhikia
kulete pombe?
Mathe, ebu
Nani
mũndũ wĩna mũtumia ndarega.
hata we
alisema kukunywa pombe ni vibaya?
Nimekataa.
hata uwezi ona hata ndũngĩhe mũthuri ũyũ gĩtĩo ũkĩreherwo njohi nĩ mwana kijana.
Ndingĩmũhe gĩtĩo tondũ rĩrĩ onake angĩ ona pasta marakĩnyua.
Na hĩndĩ ĩyo ũrauga atĩ ahikĩte airĩtu wakwa.
Alafu kwanza hebu nikuulize.
Ona arĩa mena iremba marakĩnyua.
Ningĩtĩkĩra.
Hebu mathe, we umeita mama yangu aje?
Siwezi kubali.
Darling.
Umeita mama yangu aje? Hebu rudia nisikie.
Darling.
Ni wa karibu.
Ni
Umeita mama yangu
Huyu ndio
wa karibu.
aje?
amenisave mimi.
Umeita mama yangu aje kwa simu?
Huyu ni shoshu wangu.
Ama nimesikia vibaya?
Ni advisor wangu.
Kariz, Kariz.
Shosho wako na mnaitana darling.
Advice wako unamuita nani?
Mwambie mtu mwingine akusema darling ni mtu anapenda ule mwingine. Si mpaka vile wanafikirianga
Mtu wa karibu. Si
Hebu muite tena
watu wa karibu.
darling hiyo, si
nisikie, ama ni mimi nimesikia vibaya? Muite.
Niite darling.
My darling.
Hello. Yes, darling.
Oh.
Niĩ ndĩrona
Tunaitana darling.
Hata my sweetie ni wa
ũkĩhana gũkũ cipi.
Hata my sweetie karibu.
karibu kwa sababu yeye ndio ananipatia
Hata una haya ukiniita my
Hakuna haya iko
advice.
darling.
hapo. Hakuna haya iko hapo.
Coke wĩrwo atĩ nĩ mũirĩtu wakwa ũrahika kũu.
Watu wanapelekanaga hivyo.
Ndekũhika kũu. Nĩndarega.
Sasa Kariz.
Unajua
Nimekataa.
Yes, ma'am.
Kariz, unajua huyu ako na watoto ama unajua ndio mtoto wake ama we ni darling yake
Wewe ni mtoto
Si sasa hata her
ama you don't even care
yangu na Susan ni mtoto yangu.
granddaughter is also my friend.
ama hata haujali.
Yes.
Hata granddaughter is a very close friend of mine.
Friend, eni.
You are very close friend.
Yes.
Eni.
Na ndio maana unaona tunapanga
Which granddaughter?
Granddaughter mgani?
Na rĩu rĩ,
Granddaughter mgani?
Shiko.
No.
kaũndũ karĩa kega rĩ,
Shiko.
Sio yule Shiko
Yes.
Shiko wa Susan.
tunajua. Shiko ananga hizi tabia.
Shiko.
Shiko wa Susan ama
kaũndũ karĩa
You should be ashamed of
wa
kega eka,
yourselves.
Shiko wa Susan.
nĩgetha amuonie atĩrĩrĩ, tukunywe.
Alafu hizi umeleta zifanye nini? Ni kuuza unauza?
Hizi ni zetu tunakunywa.
Ni kuuza
Tunakunywa.
Hii ni we want to relax.
unauza ama ni biashara?
Me, I came
Nani?
We are to relax.
here, I was working, I've come to relax. And she called me.
He has come to relax.
Sasa umekuja mkunywa
Sasa hata
Ndio maana nimekuja hapa
na nani?
Kwa nyumba ya mama yake.
Umekuja ukunywa na nani ama umeletea nini?
with my advisor, with my
Hey, with my
Oh.
darling.
advisor.
Yes.
Kwanza acha kwanza nifungue ndio ujue ni advisor.
Wacha nikwambie Kariz.
Na umekuwa ati userve.
Let me serve you, ma'am.
Ati userve.
Wacha nikwambie Kariz.
Si ni wangu wa karibu.
Juu naitwa Kariz hapa. Utaona maneno.
Hii ni kitu ile tunaendaga naye
Chukua kula kitu utaoa.
Si tumezoea.
mahali na Shiko ako hapo,
Kwa mumezoea, kwa hivyo si
Wewe na pesa
tunakula
mara ya kwanza, ni
yako.
chips, tunakula
kawaida.
Yeah.
kanyama na tunakunywa kamchupa.
Na
Kwani ni baya?
Wewe na pesa yako.
tunaongea mambo yetu.
Baba Shiko, Baba Shiko.
Na huyo shosho anakuadvise, huyo mother anakuadvise.
Susan, Susan. Unaona zile picha unaonyesha bwana yako kwenyu?
Hamta nini? Sasa mimi namuonyesha si madhe.
Na mnajua ni pastor. Pastor, umejionea?
Na wanakuja wanakunywa hapa mbele yetu.
Eh?
Surely.
Umejionea?
Usishindwe na mambo.
Nimekuwa nikiwaambia aje?
Hata wakati wa Yesu alikuwa anatembea, alikuwa
Sasa umeona Kariz ndio huyo mwenye anapewa mtoto
Alikuwa
anatembea
wako.
anatengeneza.
kwa vilabu akiangalia watu. Na
Oh,
Hata kuitwa
ujue
anatengenezea
mkutano peke yake anakuja
divai ya
mpaka mvinyo.
akiwa mlevi in the first place.
kwanza ndio alipea watu wakakunywa wakalewa. Nyinyi hapa mnaona nini? Wewe kwanza
Hapana.
Mimi hata sioni
nikwambie,
Hapa hakuna heshima madhe.
kitu ya kuongelelea hapa.
Hata kana kwamba mimi ni mtoto wako.
mara ya kwanza kabisa kwa Bible, nani Noah aheire andũ divai nani?
Hapo hakuna heshima.
Mathe, unafanya mambo hata
Hapana.
Lakini ilikuwa
haina
Hapo hakuna mambo
Na
heshima hata
na
wakakunywa
kidogo.
divai.
wakaleo. Kwani ni gari divai ni kama pombe tu? Nĩkĩĩ gĩtũmĩte mwa watu nafikiri
Hiyo haikuwa ni hiyo.
Hapana.
irĩte.
Sijui ni watu wapi.
Na nĩ ndĩmathomithĩtie.
Hapana.
Hii ni kitu ya kawaida, ni mtu ya dunia.
Na nĩ ndĩmathomithĩtie aya.
It's kurelax.
Hapana.
Mũndũ mũthomu mũno nĩ ũyũ.
Mundu muthomu nĩ Spora. Ũyũ nĩ aregeire kĩrathi gĩake.
No ureka maũndũ mena magigi nĩkĩ mathĩ mbere ya
Ona korwo
Gũtirĩ maũndũ mena
andũ?
ndaregire cukuru mathĩ niĩ ndionirio mĩtugo ĩno, ĩno nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩagĩrĩru.
magigi. Kamũcuma niĩ nĩ ngundaga tondũ rĩrĩ maica maya namo rĩ no ma ihinda inini kaĩ ndĩraikara thĩ mĩaka igana.
Sasa kama mama utaelekeza boma na hii mambo.
Ndio sababu baba yangu angekaa uhai.
Baba yangu
Ndio
Ni shauri
hangekaa uhai.
sababu
Mimi wacha nifanye hivi kwa sababu mimi ni pastor na niache maneno, wacha nifanye hivi.
yake aende mahali alienda, hata sisi tutaenda, kwani tunaishi kaĩ tũraikara gũkũ thĩ
Wacha mimi nitoke niende shosh.
Unajua bado hata
ĩno.
Mathe.
mjengo inaendelea vizuri sana.
Wacha mimi nitoke niende.
Mam.
Mũriũ
Mjengo iko sawa.
huku
Tukielewana.
Mam.
darling wakwa nĩ kanyamũ kaĩ kaĩ ĩno ĩgethagwo mũgũnda,
hata naona kuna watu inafaa before utoke hapa uache umewaombea
Thank you.
Rĩu
ĩno ndĩgethagwo
waokoke.
nĩguo
Sababu ombe hata maombi
mũgũnda,
ũrenda mũirĩtu wakwa
yesifika.
ĩno ndĩgethagwo mũgũnda.
agere ici cio njĩra. Ah ah.
Au hata maombi yesifika. Shosh, niambie unaenda sasa.
We, hapa Kariz, hapa ni kwa ba.
Cheers, mom. Cheers. Cheers, mom. Cheers.
Kanisa yetu yes.
Cheers. Cheers. Thank you. Thank you so much.
Sasa kusema ukweli,
Wewe Kariz.
Kanisani kwetu hakuna mtu amekatazwa kukunywa pombe kanisani
wewe Kariz,
Hapa ni kwa ba.
kwetu. Kama kwenyu
wewe Kariz, hapa ni kwa klabu.
Ah, mimi simekuja nyumbani kwa mama yangu.
mmekatazwa, hiyo ni yenu.
Okay, tufanye
Kwa ni
Kwa mama yako
hivi.
mama yako na
ni kwa ba.
Eh?
unamletea pombe?
Kwa mama yako ni kwa ba.
We normally take these things, bwana.
Wewe unakunywa pombe hapa ni kwa ba.
We normally take these things.
Ulikuwa unaletea madhe ama ulikuwa unakuja kukunywa?
Ah, hapana.
Hizi vitu tunatumiaga. Hatuja tunajificha na nimetoka kazi.
Lazima mimi nikae vile mimi ninataka. Unasikia?
Na
Okay,
Madhe kama hata
sheria
tufanye hivi andi.
kama
ni yake.
Haya, sasa wacha tuongee.
Wacha tufanye hivi shosh.
Sasa mimi Baba Shiko nimeita Kariz. Naenda polepole. Si Kariz ndio nilikuwa nataka nikuoneshe. Inaona kama ni kama hujui Kariz. Unamjua huyu?
Kariz simjui na sijawahi muona,
hawezi mjua.
Hujai muona.
lakini sasa hii style naona mama, hii mambo nimeona hapa, unajua imenistua sana, kwa sababu wewe kama mzazi, wewe kama mama yetu, kweli unaweza kutuelekeza kwa njia hii?
Wachana na kwanza na mambo ya style ile unaona na utaona mengi. Ni ukuona maingĩ mũno ũgĩgakũra. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tulia. Tulia. Ni mambo na kutulia. Kariz huyu ni mimi nimemuita. Na Kariz vile unamuona hata nikimuita darling, anatosha kuitwa darling. Unajua ni kwa sababu gani? Kariz ndio nataka aoe Shiko wetu.
Sasa anafaa kuitwa na Shiko darling ama na wewe.
Mambo na darling wachana nayo, hiyo ni kawaida.
Umesema anatosha.
Sasa
Ona vile anakaa ni kama ako kwake.
Shiko anaolewa, anataka kuolewa na huyu
I wish baba yangu angekuwa uhai wewe.
Ndakũhika gũtirĩ hiki wĩ hau.
kijana. Unaona, na huyu kijana. Huyu kijana ni mtu wa kimahali. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye aliwachwa na wazazi wake na mali. Ako na mali mingi sana huyu. Aliwachia kuka yake. Sasa dakika hii ndio naona watu, nilitoka nje nikaona watu wakitengeneza tengeneza nyumba kubwa hapa nje watu hatujaona. Kumbe ni yao. Na kuka yake ndiye alikuwa anatengeneza.
Mimi nimetoka site tu sasa.
Sasa hii alikuwa kwa site.
Sasa hii mama,
Na
Haya,
hii mambo
mhamisa.
ngoja.
sioni kama ni kitu ya maana.
Huyu amekuja, ngoja kidogo.
Baba Shiko.
Amekuja, ngoja tu ndio ushike story vizuri.
Baba Shiko uende na Shiko. Uganda nitakuja baadaye.
Amekuja akaleta hapa mahali ya 700,000. Mimi mwenyewe nikachukua tukiwa na Gachoka mtoto yako.
Hiyo pesa.
Tuka nini? Tukakula. Na kwa sababu watoto wa Spora wanakuwaga hapa nyumbani tangu bwana yake akufe.
Mkakula yote. Na hamwezi nikumbuka.
Na walipia shule, walipia
Wangu wasikule ya huyu kama huyu ndiye, wacha wakae bila kusoma.
si tunaishi nao hapa kwa nyumba.
Ya huyu wasikule, wacha wakae nyumbani.
Kwani wanakula kwa sababu wako hapa.
Auntie Shiko.
Yaani
Auntie Shiko.
Sasa ngoja kidogo.
mumekula mtoto wangu, pesa ya mtoto wangu nikiwa uhai.
Auntie Shiko, anza kupangia Shiko nguo wanaenda na baba yake.
Ngoja kidogo. Mambo na kusema ni mimi nimelea Shiko na ninalea watoto wote wa watoto.
Hata watoto wangu nitaenda na wao. Kama hii ndio tabia watoto wangu hawatakaa huko.
Okay, shosh, wacha mimi niende. Kwa sababu hii mambo naona kama umeingiza paka pombe mbele ya pastor.
Upange maguo mpaka
Enda
Sasa hii ni kosa heshima.
ya
tafadhali
Sasa
watoto wako.
sisi.
Solomon unaenda aje?
Sasa kesho mimi nakuja na line yangu ingine. Na hujui nitakuja aje, huenda nitakuja na maaskari. Ama nitakuja nimeamua tu
Tutishe ndugu yangu. Tutishe kabisa.
Pasta, harusi iko.
Usitutishe.
Hapana, mimi naenda, wacha mimi niendange.
Kariz anatosha kukuweka kotini ukienda.
Harusi yako na Shiko iko.
Uifeel vizuri.
Lakini ya huyu
Kariz
Hao polisi wenye
hapana.
anatosha kukuweka kotini.
Pastor.
utakuja nao
Mimi nimeikataa
Nimeenda na
mimi ndo
mimi.
nimeenda,
nawalipaga mshahara.
Enda.
lakini hujui kesho nitakuja nikiwa na mpango.
Pastor. Baba Shiko ongea na huyu.
Unless ukuwe na Shiko mwingine
Huyu ndio kijana
Hakuna
lakini sio Shiko
na nusu.
hatujali sisi.
wetu.
Ongea na huyu kijana
Hata koti hatujui.
Nimeenda mimi.
awache kuenda juu ya hasira.
Acha hapa sasa aende, sida ni nini anafanya hapa?
Pastor alikuwa anafaa kwanza aache madhe, mumeombewa nyinyi mkaokoka.
Na hakuna kitu ana contribute. Haya.
Mpigwe magoti mkiwa na huyu karismako.
Hakuna hata saa hii tumekoka. Si ati ukikunywa pombe hujaokoka.
Amjaokoka hii mambo ya pombe.
Sawa, sasa huyu kijana ndiye anataka kuoa Shiko na ameleta mahali hapa 700,000.
Na Shiko hamtaki.
Shiko
Usisahau.
Hiyo ni vitu tutaelewana na yeye.
hajatamuka hataki Kariz. Hiyo ni vitu ataelewana.
Hakuna kuelewana.
Baba Shiko, kuna Shiko mwingine mnaongelelea ama ni Shiko wetu?
Andũ erĩ mendaine, watu wawili ambayo wanapendana. Hiyo usiingiliage.
Wenye wanapendana lakini Shiko hapendi huyu.
Hiyo inakuwaga ngumu sana.
Shiko
Kuna Shiko mwingine
Sasa
hapendi huyu.
mnaongelelea ama ni Shiko wetu?
huyu unajua hawa hataki ni kueleza hii ukweli.
Hakuna kama kuna mwingine, sababu sasa sioni kama ni mambo itawezekana.
Sasa hawa, huyu kijana ni kijana ambaye anataka kujengea hata nyinyi na mama Shiko mahali ya kuishi.
Sisi hatutaki
Tunabadilisha maisha.
Unaona?
kujengewa.
Haiwezekani.
Mwache kukaa kama vile
Na bado anataka
Hatutaki
mnakaa hivi.
kuua
kujengewa sisi.
Unaona?
Shiko kwa sababu sasa kama hii ndio tabia
Haiwezekani.
Kama hii ndio tabia,
Unaona sasa?
anataka kutuulia mtoto.
ukiona mtu analeta pombe kwa nyumba
Tuseme hiyo ni mambo.
Spora, huyu Spora akicheza Atatafutia mbaluya mwingine aolewe.
Useme ile mambo yote anataka kufanya.
Kwa sababu bwana yake
Natafutiwa na si hata Shiko mtafutie Mbaluya unamletea Kariz wa nini? Huyu ni Mbaluya, huyu ni Mbaluya.
kwa hiyo ni Mkikuyu. Sasa
Eh, ndio
Hapana.
hivyo Kariz anatakikana
sababu hana tabia. Mtafutie
Kulingana na hiyo tabia ni
akae.
Wabaluya wako na
tabia.
Mimi nakaaga kama msugu.
tabia.
Nikiwa laini ya Kariz.
Mtafutie Wabaluya kama pasta, unaona venye pasta ako na heshima.
Akienda ng'ambo maana ni mtu wa kutembea tembea kwa sababu ako na pesa.
Unless kukuwe na shiko mwingine.
Mazi.
Unasikia wewe?
Amerudishia hawa watoto
Kariz.
Sasa hii
hawa alikuwa anaoa
Hiyo ni kitu
Sio
Chiko.
tabia ndogo
shiko wewe.
Wewe ungeweza kurudisha hiyo mali?
sana hiyo.
unajua
Kama kuna shiko mwingine ni sawa.
Na kuuliza swali.
mama si unaelewa
Wewe ungeweza kurudisha hiyo mali yenye Kariz alirudisha na amerudishia hawa wenye walileta mali ya Chiko yote jana?
ni mama si unajua mimi ni mtu wa Mungu na mimi ni Mkristo. Kwanza sasa vile nimeona umeleta pombe kwa meza, sasa
Hata sisi ni wa Mungu.
Imagine.
hiyo
Hakuna kitu kama hiyo. Hata pasta mwenyewe anakunywa.
inanionyesha we kama mama yangu, hata hii mambo yote mnapanga iwezi ikaendelea kwa sababu
Si hata nini. Kariz kunywa, tunaendaga hivyo na Kariz tunakaa hiyo maisha. Unaona mimi kama ninazeeka na mimi nina miaka 90. Sizeeki maana nakaaga
Hiyo maisha ndo maya.
Sasa Kariz atahamia huku mkange naye
maisha no ma gũtirĩ mangĩ.
Kariz atahamia huku.
madhe mkunywange.
Hapana, kuna pale namjengea huko.
Unless unasikia wewe Kariz?
Oh.
Hata nyinyi tukielewana vizuri, hapana.
Unamuoa umjengee? Eh.
I want to take care of her small needs.
Juu mimi natafuta mtu mwenye unaoa huku nakosa.
Nataka
Na
Kama ni Shiko hakuna harusi.
maisha yake ikuwe
anataka huyo mtoto yako
Kama ni bibi
afadhali.
Shiko anamtaka na mtoto
unataka, waka unataka kuoa
Kariz, wacha
ndio asomeshe huyo mtoto.
mama yangu ni sawa.
nikuulize swali. Umeleta pombe kwa mama yangu. Na unaambiwa tu utaoa msichana wangu.
Unajua mama Shiko, huwezi kunitawala hapa, ninaweza
Na heshima, imagine.
Mimi siwezi kukutawala madhe na kupea heshima, lakini
fanya vile nataka. Baba yako alienda
Hii si nyumba yake.
wacha nikwambie,
na hakuna mtu anaweza nitawala hapa kwa sababu hii baba yako alienda.
Unaweza fanya venye unataka kwako, lakini si kwa maisha ya Shiko baba yake akiwa uhai.
wacha nikwambie, baba yake akiwa
Baba yake alienda.
Hiyo ndio
Na
hai na mama yake
point.
kwanza acha nikwambie kile kinafanya nifanye hivi. Unawahi kuona mtu amewahi enda akarudi hii dunia tena? Anamgoja arudi afanye nini? Huyo baba yako mnasema.
sio baba yangu huyo unasema, si Shiko ako na
Huyo ni nani?
Oh, kwa hivyo sasa kwenye ulituma fadhe ndikuwa unaelekeza kutuma Kariz.
baba yake.
Wewe nilijaribu kukwambia jana na huku nisikia.
Anatumwa kwani mimi ni mtu anatuma watu?
Na sikudanganyi.
Mimi mwelekeo yake ndio mimi nafuata.
Kama hii ndio njia, you don't have a future at all.
Oh,
Vile
Ndio anafuata.
Hauna future
unakuja hapa.
tunapanga, nyinyi mtaingiana na sisi tusonge mbele.
wewe. Hii ni kumaanisha ujipendi.
Hatutaigiana na wewe.
Hakuna.
Wacha nikwambie,
Sisi hatuwezi.
haitawezekana kwa
Au mzee unasemaje?
haiwezekani.
sababu hakuna vile
Haiwezekani. Huyo shosho yako mwenye
Ujue what come may, huyu ndio mzazi wa
mtoto wangu
amekwambia ambaye ni madhe
Shiko, sio huyu.
ataingia kwa shida mkiona.
yangu, ambaye mwenye anakwambia utaoa Shiko yangu, akuonyesha msichana mwingine. Na hivyo ndivyo ilivyo.
Ama hata umuoe kama ni harusi ako na
Yeah.
Hakuna shida ya kusema ati niolewe, siolewi, Shiko ndiye anaolewa na huyu.
haja nayo sana.
Na Shiko akiolewa na Kariz nitakula
Mimi kama baba ya Shiko,
Waambie kabisa.
vizuri. Huyu
Madhe, wacha
Shosho waambie, shosho waambie kabisa.
ndio baba unasikiaga yule baba wanasemaga ako Uganda. Ambaye ashughuliki na watoto yake ndio huyu.
mimi kama baba,
Anaishi Uganda, ni business na ni pastor.
unaona mimi kama baba
Jana mlisema anakuja.
Yeah,
sasa
Si alikuja.
nilikwambia umheshimu. Huyu ndio nilikwambia
sitakubaliana
Anakosa
umheshimu.
na hii mipango yote kwa
kuheshimia na nini? Kariz amemfanyia nini?
Nilikuuliza unatolea Shiko mali ukiwa kama
sababu
Wacha tusikize mzee.
nani? Na kona mzazi.
Sikia
Acha
Ndio mzee mwenyewe ndio
mzee.
mzee aongee.
atatukatia kauli hapa.
Yes.
mimi nasema hivi, mimi kama baba, kulingana na vile nimeona, hata hapa tuko kwa nyumba ya mama yetu, lakini hata imefikia kiwango ya kwamba mumeleta hata pombe kwa meza.
Kata kauli.
Imagine.
For sure hii nimeshindwa, mama anatuonyesha namna gani ama atatuelekeza namna gani,
Na wanakunywa na yeye.
Nyinyi mnaonesha namna gani kwa nini?
eh? Na mi naona mtoto wangu
Na nyinyi hata mngeitisha mkunywe. Kwani mmefugwa na daktari pombe?
Hata nyinyi wengine mkitaka mimi naweza letea.
mimi
Kaĩ mũhingĩtwo kũnyua njohi nĩ ndagĩtarĩ?
Mama unataka gani? You just call I do that.
Gĩtikwenda kwanyu.
sitakubali kwa vyovyote mama. Hakika ndio wewe ni mama yetu na tunakupenda, lakini sitakubali msichana yangu aingie kwa shida, aingie kwa doa yenye ambaye haina mwelekeo.
Hii dawa iko sawa.
Exactly.
Hiyo ndio mimi nimeamua.
Hata ukitoka nje uliza mambo ya hapa utasikia hii dawa iko sawa.
Mimi kama baba
Na
Mzee,
sitakubaliana na hiyo.
Kariz, nani Kariz anaoa Shiko na bali amejenga kwake kila kitu iko na ako na bibi.
mimi already niko na boma. I have 3 kids.
Wa Shiko atakuwa bibi ya pili.
Huyo atakuwa wa pili.
Hakuna
Unasikia?
Na nitamjengea, na kama hata mahari bado sijamaliza naleta ingine.
mahali huyu atatriti amemjengea Shiko.
Bora tuelewane na familia hapa.
Sasa na hii ndio maisha.
Kama vile huyu ambaye tunaelewana naye sasa.
Sasa hii ndio itakuwa maisha ya ulevi.
Ya Shiko.
Hii pombe ni ile tuna
Hii
Hii tu ni
hii pombe.
ndio hivi ndivyo Shiko atakaa, baba Shiko akiolewa, hivi ndivyo Shiko atakaa.
kurelax, hii ni baada ya kazi.
Sasa na mimi sitakubali
Hii ni baada ya kazi
Hata naye Shiko
Na baba yake ni
tu.
akikunywa.
pastor to top up.
Baba yake hiyo haimaanishi ati baba yake ni pastor, Shiko hana maisha yake, kila mtu ako na maisha yake.
mimi kama mtumishi wa Mungu.
Kila mtu na choice.
Bas kama kila mtu ako na maisha yake, mwache
Anashai.
kama mtu ako na choice, wacha Shiko ajichagulie.
Shiko ajichagulie, mnamchagulia kwa nini?
Na
Hii si
Tunataka
sioni akikuja
maisha ya
kufa maisha yake
kuchagulia.
Shiko sio hii we Kariz.
itakuwa afadhali kabisa.
Wakati ulikuja kurudishia hao wengine, pastor ati unamrudishia mahali yake, na ukakuja kurudishia nani Edwin mahali yake, nilikwambia okorwo ni muwe na urwo ni nyoni na ndwanjiguire.
Utie kindu kimurite. Tondu we mutiarĩtie na Shiko, we mutiarĩtie na Shiko.
Na mimi kama mama ya Shiko hakika ungenisikiliza, si ni kweli?
Mimi nangoja
Huyo si uliongea na
Mi Shiko
mzee,
Ungenisikiliza
tunaongea na yeye
Shiko wakati
hata mzee
vizuri sana.
sababu sikatai, lakini
baada ya hapa tutatafutana, kwa sababu mimi naona sasa nyinyi hatupelekani vizuri.
heri ungenisikiliza.
Wacha natafuta mzee tukae naye chini
Sasa utapotewa na mali yako
Mzee
ndio
hiyo, hiyo pesa
mgani?
tujipange vizuri.
yako Ya?
Ni mzee Mzee mgani unasema?
Na
Baba Shiko.
Huyu hakuna mali anaweza shikania nayo.
hutapata msichana wangu. Wacha nikwambie, Baba Shiko, wacha nikuulize.
Ukimwangalia hivyo unaona kama anakaa kuongea na mtu kama wewe hata dakika moja.
Wacha nikuulize swali.
Kwa nini akatai kuongea?
Kegoria kĩũria
Unaona?
Wewe ukose kuongea kwa nini?
Kariz.
Ai, tũtigai gũthũkia ũhoro.
Kariz. Karisi mwena mathĩ.
Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karisia na mbeca
Munaongea na baba
Shosh waambie mimi ile starehe
cia kũigana cia kũhe mũthuri ũyũ
cia gwĩka atĩa?
Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ.
na kũhe mũtumia ũyũ nĩgetha muomoke.
Cia gwĩka atĩa?
Kariz.
Hai.
Kariz.
He?
Wewe umesema uko na bibi wa kwanza, si ni kweli?
kweli.
Eh.
Mimi kama mama ya Shiko nikuulize swali. Utanijibu? Nikuulize, nani anakuaga na authority ya kuambia msichana wake mambo? Ni Shosh ama ni mama?
Ona thikũ ici nĩ maregaga, no mena na marege. Thikũ ici tirerarere tene anakata.
Hata mimi naona wako karibu sana na Shosh.
Mbona mliongea na Shiko jana, alikwambiaje wewe?
Oh, oko utapotelewa na kila kitu, sawa?
Shosh ana ushawishi kubwa
Alikwambiaje?
Sababu husikii,
sana na Shiko.
Nakuuliza, Shiko
husikii.
Sikudanganyi.
alikwambiaje vile mliongea na simu jana?
Sikudanganyi.
Shiko alikwambiaje?
Haya.
Nilikuuliza
Si vile mlikuwa na Shiko jana na nikasikia mkiongea kwa sababu sikukuja kutembea hapa.
Kweli.
Shiko alisema nini vile ulimwambia tulikuwa tunamgoja na hatumuoni? Maana huyu aliongea na yeye na wakaongea. Alikwambiaje?
Wanasema tu we have a plan in the weekend. Tunaenda road trip.
plan na
Umeenda rudi
Na nani?
nani?
Na nani?
Na nani?
Na Shiko
na Shiko.
Shiko
Shiko ama
mimi
mgani?
mama?
sijui mbona muongee naye,
Wewe
Shiko ama mama yangu?
lakini ile mipango tuko naye ni kabambe
hauko sawa.
Mko na plan na
sana.
Hauko sawa wewe.
mama ama mko na plan
Ni nimejaribu
Hauko sawa.
na Shiko?
kujiintroduce hapa, lakini naona kuna resistance mingi sana upande wenu.
Na mimi nakuuliza wewe Kariz.
Mimi Shiko akija ndio mtaelewa hii mapenzi yetu kwa tunapelekana.
Kwanza nilikuuliza huyu mama mnaambiana na yeye nini wewe?
Ah, wewe hata
Kwani tunaambiana nini?
Huyu tuko na biashara naye tunafanya naye shughuli
Mko na
biashara
mingi sana.
biashara?
gani?
Mna biashara za kuuza Shiko ama
Shughuli tuko nayo mingi sana.
Na niki Karisi.
biashara za pombe?
Hiyo ni baadhi ya shughuli ambazo tunakuja.
Si unafanya siku moja ndio unaamuka.
Zile advice huyu mama anakupeanga na kuadvice aje kama kijana?
Kwani unakaa bila kuamuka? Achana na inyuĩ mũrigĩtwo nginya nĩ maica marĩa marĩ thĩ ĩno.
Anakupeanga advice zinakaa aje huyu? Ya vile utazeeka ukae kama yeye.
Hauweza? Hapana.
Ai, unaelekea hapo.
Sisi tunapanga mambo ya vile tutaleta hizi familia
Unaelekea hapo kijana.
Na ukiangalia
pamoja.
Wacha nikwambie ukweli.
unaona hiyo kitu na macho ama unaisikia tu na masikio? Unaiona hiyo mpango mnasema?
Anaiona na macho. Anaiona na
Kuna kitu unaona?
Mnaiona macho. Hiyo ni kitu tutatatua. Si jana tumepiga step kubwa sana.
Unaona future wewe? Na nani?
Step gani?
Tumetoa wazee wengine.
Si ulishindwa?
Hao wazee wote ambao wana
Si ulishindwa?
Ulishindwa.
confuse.
nani na alilipwa?
Mbona hukuwapea zote?
Si hii yenye imebaki kidogo.
Walipewa yote.
Nipe muda, nipe
Hawakupewa yote.
Muda ya kufanya nini?
muda.
Si ulikuja hapa ukasema uko
Tena vile walituwekelea mapesa
Waambie nipe muda, waambie
tayari?
mingi ambayo haina maana.
nipe muda. Hiyo ilikuwa pesa mingi. Na sasa hawa wako kando. Sasa tuko sisi. Tuweze kuleta kichwa pamoja, tujipange. Wachana ni watu ambao wanasumbua. Wacha waende
Sitakubali.
Nilikuuliza.
kando hao.
Hii mambo ya ndoa
Nilikuuliza.
Sasa
ya Shiko na wewe sitakubali.
sikilizeni, hebu mnipe nafasi kidogo.
Heri nilaniwe na huyu mama.
Wacha
Hebu baba Shiko
Na nani?
mzee ongee.
aongee.
Mimi already nimekulani.
Wewe mama yangu.
Hebu baba Shiko aongee. Nilikwambia Shiko ako na baba.
Heri unilani.
Wacha usikie.
Wacha tumsikize, mimi niko na heshima sana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sitakubali.
Mimi
Na mtasikiza huyu mzee,
Ingawa babangu.
nataka
Te
mtasikiza
niwaambie hivi.
mzee.
Karisi vile anasema, baba utasikiza Karisi.
Madhe, goja baba Shiko aongereshe Kariz.
Mtulie kidogo,
Shiko hawezi kukaa kwa nyumba bila kuolewa.
Madhe, wacha baba Shiko aongereshe Kariz.
mtulie kidogo,
Eleza Karisi vile unataka kumweleza.
mtulie kidogo.
Atulie.
Nataka kuwaambia hivi ya kwamba decision ambaye nimemake kama baba ya Shiko, sitakubali kamwe mtoto wangu aingie kwa mess nikiona kama niko uhai. Sitakubali. Hii ni ndoa ambayo haiwezi ikaendelea. Unasikia mama?
Good.
Wewe ni mama yetu na tunakupenda, lakini hiyo kitu haiwezi kuendelea.
Ako na heshima zake.
Sitakubali kamwe kuachilia mtoto wangu.
Period.
Sitakubaliana na hii ndoa kwa sababu nimeshaangalia na nimeona sasa mtoto wangu ataingia kwa shida.
Yeah.
Kuna maneno mama aliongea pale awali, na nikamuuliza mimi kama mama analia ati niko na mke mwingine wa kando kule Uganda na niko na Susan hapa. Akasema sasa niliwachilia mtoto yake Susan sababu ya mpango ya kando.
Na mimi nikasema ule ni rafiki na wewe unataka kuoa.
Sasa nikajiuliza
Kuna difference between kuoa na kuwa na mwanamke wa kuweka.
hivi.
Huyu ni anaoa harusi
Olea tu mama, tulia.
Madhe, wacha baba
yenyewe.
Tulia, tulia mama.
Shiko aendelee kuongea.
Sasa nikajiuliza itakuwa tofauti gani? Sasa kama wewe ni Kariz uchukue mtoto wangu na uende umpeleke kwa boma yako na uko na mke mwingine.
Bibi mwingine.
Utawezaje kugawa mapenzi kwa watu wawili? Mtoto wangu ataingia kwa shida. Na baada ya kuona hii ni shida,
Hawezi pata shida. Kama kuna kitu hawezi pata mahali hata watu
Pata shida, mapenzi inagawanwa hata kwa watu wa 10.
hata
watatu,
Unanipenda kivyangu, unapenda ule
imani mama,
apenda mtu mwingine.
mwingine kivyake, unaenda spora kivyake na mama Shiko
Hawezi sema hiyo
mimi
kivyake.
ni
kulingana na imani
Mapenzi
shindikizo peke yake.
yangu,
hakuna ati kusema ni ya mtu mmoja, ni ya watu wengi.
Hakuna hiyo kitu kama shindikizo kweli.
imani yangu ni ya Ukristo. Na nikiwa na imani ya Ukristo, sasa unajua sasa mimi ndio baba.
Hatutakaa kwa hiyo ati mamani ya Kristo saa yote, tunapita mbele. Tũgĩtũraga o hau.
Sasa mimi ndio baba.
Mathe ndwendaga kũigua maũndũ ma
Kweli.
Lazima
Anakuheshimu.
Ndiendaga kũigua rĩmwe, twambaga kũiga maũndũ thĩ.
Sasa kama baba, uamuzi yenye mimi natoa, mtoto wangu hataolewa kwa sasa.
Yes.
Na hakuna ndoa itaendelea.
Neno la mwisho ni mzee anasema
Na mimi sasa unajua
Hiyo ndio maneno
uheshimu hiyo.
nimeshughulika na wale wanaume wengine.
yangu ya mwisho.
Uheshimu hiyo.
Tafadhali wale pia ambao walichukua vitu zangu sasa hamunitaki, pia muwaite hapa warudishe vitu zangu.
Nilikuambia aje jana?
Nĩkũhũrĩrwo.
Nilikuuliza aje? Excuse Susan.
Idoshi yakwa mama.
Ĩĩ.
Huyu wewe nilikuuliza jana madhe.
Indo ciake icoke. Hakuna kitu kitarudi.
Hakuna kitu kinarudi.
Sisemi itarudi.
Nilikuuliza ukitoa utakuja kuitisha tena, ukasema hapana, uta risk.
Kama hapana, pole pole. Itarudi, itarudi.
Ulisema unataka kurisk.
Kama Karish hawai Shiko itarudi.
Usha risk, usha risk.
Hapo
Usha
Ndĩrakwĩrire ũkũrwo nĩ
nilikuwa nimekosea
risk, usha risk.
mũguĩ na
kidogo.
Media,
nyoni.
Kama Karish hata
do you have a record of yesterday's proceedings?
Of course yes, iko. Iko.
watarudisha yote. Karish, hawa
Hakuna kitu
I even have
watarudisha mali yako yote.
inarudishwa.
statements.
Wale
Hakuna kitu
I have
watarudisha.
inarudishwa.
statements. Niko na mpaka statements mimi.
Na uko na statement kama hakuna kuolewa Shiko, hawa watarudisha mali ya Karish.
Good. Good. Hata mimi niko na record ya wewe ukisema unataka kurisk ati hakuna wakati Shiko akikukataa
Na mtoto anaenda
Kwani Karish amekuja kupoteza pesa hapa.
utaitisha mali.
huyo mtoto wangu
Inywe.
Hiyo ni mchezo wa patapotea na
Shiko.
Tigai
Shiko anaenda
nilikwambia
maũndũ.
Uganda.
That is not gambling.
Sawa.
Rĩu
Hiyo ilikuwa
endelea kukunywa pombe. Nilikwambia nilikwambia ukifuata huyu ujue unacheza mchezo wa pata potea.
usimweke, atakagi kuwekewa na mtu mwingine. Msije mkamwekea kitu kibaya kwa pombe.
Kwa hivyo please kunywa pombe, maliza, tulia, ufanye nini?
Ndukae kũmwĩkĩra kĩndũ, we Karish, ta iga ũguo ndagagwĩkĩrĩra rĩngĩ.
Potea.
No magwĩkĩre kĩndũ kĩũru ati andũ aya.
Rĩu manginya ciana ciaku mathiĩ ũcithambithagia kũrĩ andũ.
Enjoy yourself.
No magwĩkĩre kĩndũ kĩũru kĩrĩkũ?
Arakwĩmwĩkĩra arĩ taũ. Ti kaba Shiko, nĩ kaba Shiko angiuma haha mwĩkĩrĩre.
Aroka kugacokerio ndũ gũkũ. Nĩ ndauga acokerio na jana alisema hakuna
Gũtirĩ kĩndũ ũgũcokerio nĩ
Nĩ
kitu ataitisha.
tũrakwĩrire ũrarega kũigua.
agũcokerio indo icio okorwo
lakini sasa saizi
Think.
ndekũgũra Shiko.
huyu anakata kauli mbaya sana.
Hebu fikiria mara ya pili,
Tũrakwĩrire ũrarega kũigua.
Wacha Shiko mwenyewe akuje.
fikiria tena na tena.
Kuja amue.
Shiko ako na baba, nilikwambia Shiko ako na baba.
Shiko ndaroka. Shiko gũka nĩ gũka athiĩte.
Na pia kuna ushawishi yake.
Ona mũndũ nĩ aregaga ũhoro wa ithe.
Shiko mwenyewe kuna ushawishi wake mwenyewe.
Heshimu decision ya Baba Shiko
Hata anaweza kataa mambo ya
Shiko aroka athiĩte.
for your information.
baba yake Shiko.
Ĩĩ.
Kwani ni gani?
Gũkũ kamwona thutha wa mĩaka 8.
No.
Oh.
Ahikĩte rĩngĩ kwanza.
Oh, nĩ tũkuona.
Ahikĩtio nĩ pastor.
Rekei ndĩmwĩre rĩu thikũ ici andũ
Hapa.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
matiguaga.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show